Mheshimiwa mbunge, karibu sana katika maeneo yetu. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kazi yako imeonekana na imetukuka. Niende kwenye hoja yangu moja kwa moja. Mheshimiwa mbunge, sisi Kachuru tuna tatizo la barabara. Kama itashindikana kupata barabara moja kwa moja, lakini pale mahala tupate karavati la nguvu la kupitisha maji ili watu waweze kuvuka. Kwa kweli panatusumbua sana. Mwaka jana wananchi walipata tabu sana baada ya mvua nyingi kunyesha. Kwa hiyo nakuomba ili ulichukue, kama itashindikana kupata barabara, lakini lile eneo tupate karavati la nguvu ambalo litaweza kupitisha maji, wananchi wakapita pale kuja juu huku wakiwa huru, na wananchi ambao wanakuja kuswali pale msikitini waweze kupita vizuri, waje kufanya ibada, pamoja na kukuombea wewe uweze kurudi tena bungeni 2025 inshallah. Jambo la pili, Mheshimiwa mbunge, hoja yangu ipo kwenye masuala ya maji Manawasa. Manawasa sisi wananchi hawatutendei haki. Mheshimiwa mbunge, Manawasa wanakata maji kiholela. Wanakata maji, mimi nadaiwa shilingi 15,000. Wananipa maji, wanakuja kukata maji bila kunipa taarifa kwamba siku fulani au tunakupa siku fulani tutakuja kukata maji kwa kushindwa kulipa hiyo shilingi 15,000. Matokeo yake nimeshindwa kulipa shilingi 15,000, wanakuja kuniongezea 20,000 ya faini. Kama nimeshindwa kulipa shilingi 15,000, nawezaje kulipa shilingi 20,000 ya faini ambayo kujumlisha 15,000 inakuwa 35,000? Utaratibu huu ni utaratibu wa wapi? Naamini wewe ni mbunge makini ambaye uko makini na wananchi wako. Naomba utusimamie katika hilo zoezi la Manawasa kuja kutukatia maji kiholela bila utaratibu. Leo mpangaji unapotaka kumhamisha kwenye nyumba yako lazima umpe notice. Mbaya zaidi, unaweza kumkuta yuko site kwenye eneo lako anataka kukata maji, utamwambia nipe siku mbili niweze kwenda kutafuta hiyo hela nilipe, yeye hataki kwa sababu ameshapata maagizo kutoka juu. Ili Mheshimiwa mbunge, naomba ulibebe. Wewe ni mtu makini sana. Wewe ni mtu makini na ni mtu ambaye unakubalika sana Mheshimiwa mbunge. Jambo jingine kwenye masuala ya maji hayo hayo, wananchi wanaweza kalipia huduma ya kuomba maji, lakini upatikanaji wa huduma ile, kuvutiwa maji imekuwa changamoto sana, wanazungushwa mno. Sasa swala la kuzungushwa zungushwa hali ya kuwa hela wamechukua, hili sio jambo jema. Wanatudhulumu na wanaturudisha nyuma, kwa sababu unapokula muda wetu, manake mimi umeshanidhulumu, umekula muda. Na kuomba Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge makini sana, kazi yako inaonekana, hakuna mwenye ubishi juu ya kile unachokifanya wewe. Na kuomba ukasimamie. Mimi sikuwa muumini wa siasa Mheshimiwa mbunge hata siku moja, lakini wewe ndio umenirudisha kwenye kuwa muumini wa siasa. Sikuwa muumini hata siku moja wa siasa, lakini kwa unachokifanya wewe wilaya ya Masasi, toka mimi nije Masasi 2005, wamepita wabunge waliopita, haijawahi kuonekana kazi kama ulioifanya wewe. Masasi kwenye historia imetoka viongozi wengi wakubwa, wameshindwa kufanya mambo ambayo wewe umeyafanya. Na kuomba Mheshimiwa mbunge, karabati pale maeneo ya msikitini, wananchi wa Kachuru wawe salama kwa ajili ya maji na masuala ya Manawasa. Jambo la mwisho kwenye masuala ya maji, bili tunayolipa unit moja tunalipa shilingi 1,200. Na kuomba Mheshimiwa mbunge, hii fedha ni nyingi sana. Mara ya kwanza tulikuwa tunalipa unit moja shilingi 1,000, wakaja wakatupandishia shilingi 200 ikawa 1,200. Ukilinganisha na maeneo mengine, hakuna wanakolipa bili ya maji kufikia hiyo hela ya shilingi 1,200. Moshi ukiulizia utasikia wanalipa maji bili shilingi 500. Maeneo mengine Njombe wapi utasikia wanalipa shilingi 600, 500, lakini sisi tunalipa 1,200. Hiyo ni fedha nyingi. Sasa wewe ni mbunge makini, tunakutuma wananchi wako, kama liko ndani ya uwezo wako na kama linatakiwa likazungumziwe juu kule bungeni, hiyo wewe ndio utaamua. Ila ninachokuomba uyafanyie kazi haya ninayokuambia. Wewe ndio unanirudisha mimi kwenye siasa. Mimi sikuwa muumini wa siasa. Lazima nikwambie ukweli Mheshimiwa Mwamba. Na kuomba karavati lile msikitini, narudia tena mara ya tatu, karavati lile msikitini Naomba uliwekee mkazo Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.